Yapo ya madaraka yaliyokasimiwa na wananchi kwenye serikali ni ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tusipopambana na rushwa kama bunge, basi wananchi watakuwa kisikitika. Na namna gani mnapambana na bunge? Ni kutunga sheria tu. Kutunga sheria tu na kuishauri serikali kwamba kwa mujibu wa ibara ya 63 tunasema bunge ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho kina madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali. Kuisimamia serikali inapambana, iko kwenye vita dhidi ya rushwa. Ninyi mna wajibu wa kuisimamia ili vita dhidi ya rushwa iweze kufanikiwa. Ni lazima ifanikiwe, kwa sababu vinginevyo hatutakuwa na maendeleo. Lakini pia wajibu wenu ambao ninauomba sana ni kwamba sheria zinatungwa bungeni na zinakuja. Hizi sheria, ndugu zangu, zinakuwa na mianya. Mianya ya rushwa. Zinatengeneza bureaucracy, zinatengeneza monopolization mule, monopoly inakuwemo kwenye sheria. Tunawaomba sana tunapoleta hizi sheria bungeni tuziangalie sana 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 ili tuweze kuziba mianya, ili hizo sheria zisiache mianya ya rushwa inaweza kutumiwa na wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, lakini ziwe zinazingatia masharti ya kiuwajibikaji kwa mkuu wa taasisi, iwe ya umma au binafsi. Mkuu wa taasisi awajibike katika kuzuia na kupambana na rushwa kwenye taasisi yake badala ya kusubiri watu wengine. Lakini pia tunatakiwa tuwe na sheria ambazo taasisi za umma zinakuwa imara na thabiti katika kuzuia na kupambana na rushwa.
Ni ukweli na wazi kwamba isingekuwepo taasisi hii hali ingekuwa mbaya zaidi. Lakini ukweli ni kwamba jitihada ni kubwa, na hasa sisi tunaotoka kule chini tunaona katika ngazi za halmashauri, taasisi za umma, RUWASA, TARURA na taasisi zingine zote, hali kwa kiasi kikubwa inarekebika. Hatuwezi kusema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo tumeichukua ama ambayo tumebadilika. Kwa kweli mabadiliko ni makubwa.
Nisema rushwa tamu. Juzi alinijia mtu mmoja akanipigia simu akaniambia njoo bwana, niko Pemba jimboni. Sijui nifanye nini rafiki yangu kwa muda mrefu. Akaniambia njoo. Nilipofika akaniweka hoteli nzuri. Sijapewa rushwa hapo bado, analainishwa tu. Akaniweka hoteli nzuri sana. Halafu akaja akaniambia, akanipeleka kwa huyo mtu. Akaniambia kuna nafasi ambayo kaiacha Mwenda Zanzibar ya ukamishna wa TRA. Kuna mtu ana milioni 200 yupo hapa. Da, nikazichungulia milioni 200. Lakini baadaye nikamwambia TRA na kamishna wa TRA Zanzibar ndio roho ya nchi. Hatuwezi kufanya hicho kitu.
Hivi tunavyozungumza hapa, niende kwenye rushwa hii ya uchaguzi. Kuna baadhi ya maeneo tayari watu wameshaanza kutoa rushwa. Na inawezekana kila sehemu, kwa sababu imekuwa kama ni utamaduni fulani umejengeka kwamba ili upate nafasi fulani ushinde lazima utoe rushwa. Na mbaya zaidi hata katika hawa wapiga kura wetu na wenyewe wameshaweka utamaduni kwamba asiyetoa rushwa hatumchagui hata kama ana sifa. Kwa hiyo kuna utaratibu huo umejengeka mpaka umekuwa kama ni utamaduni fulani hivi kwa Watanzania kwamba ili ushinde nafasi hata mwenyekiti wa kitongoji lazima utoe karushwa fulani. Inategemea tuna nafasi unayoiomba.
Rushwa imekuwa ni janga. Kama ni janga, maana yake rushwa tunatakiwa tuandae mazingira ya baadaye katika kupambana, kwa sababu kizazi cha sasa, Watanzania wa sasa asilimia kubwa sana, kama alivyosema wenzangu, tumeona jambo la rushwa ni jambo la kawaida. Sasa tunatakiwa tujiulize katika kizazi kinachokuja, je, hii hali itakuwaje kama tutaiacha hivi? Sasa mimi nadhani mwenyekiti, lazima tufike pahala wenzetu wa TAKUKURU tuangalie namna ya kutoa elimu, ikiwezekana kama ni somo kwa mashuleni, mtoto aanze kujua akiwa skuli ya msingi madhara ya rushwa na viashiria na mazingira ya rushwa, ili anaponyanyuka hayo mazingira yakashafahamu, nadhani hii itaweza kusaidia.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.